Ana kanisa kubwa. Ndio maana mimi sikukosea kumwacha hapa, nikamwacha kituoni atunze kituo na amekitunza vizuri. Jamani, kweli si kweli? Kwa Yesu makofi na vigelegele. Nilimwambia aje na mke wake, atakwenda akuja, lakini amekuja na mgeni. Alikuwa amepata shida sana kwamba atakuwepo ama siwepo. Kwa sababu alisema jamani, mimi na mgeni hajawahi kufika. Jambo atamkaribisha mwenyewe. Lakini anasema ni Masai aliyeokoka. Na ana ushuhuda na anahubiri Injili. Kweli sio kweli? Ni kweli, ni yeye au sio? Ndio yeye. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Sasa ninamshukuru Mungu sana. Mungu akubariki kwa kutunza kituo vizuri. Kimekuwa cha baraka na waliofika wamebarikiwa sana. Si kweli sio kweli jamani? Nimepokea kitu. Na wengine walinipigia simu wakaniambia, huyu atakumhubiri atakuwa mpaka Jumapili. Nikamwambia basi.
Kwa sababu mwinjilisti huyu anaweza ka
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane wana wa Mungu. Haleluya. Biblia inatuambia nyie si wageni tena. Amen. Sababu anasema ni watakatifu pamoja na nini? Kuna kitu tumezungumza Wagalatia pale. Paulo ametuambia sisi si wageni tena. Amina. Kwa hiyo nikisimama hapa nimesimama kwenye ufalme wa Baba yangu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo amesema nina chapa ya Yesu, usinisumbue kwa jambo lolote kwa sababu nina chapa ya nani? Sasa sijui una chapa ya nani? Una chapa ya kiboko ya wachawi au una chapa ya nani? Sema amina. Wote ukiwa na chapa ya Yesu, hapa ni nyumbani kwako na una haki ya kutetea Kristo. Ukimuona mtu analeta ujinga ujinga kwa habari ya wokovu, mwambie mimi siko na wewe. Amina. Kwa sababu una chapa ya nani? Naitwa Mchungaji Jacob Petro na tumika Madale, maeneo ya Flamingo, kuna kitongoji kinaitwa Mpopo Center. Amina. Panafanana fanana na mazingira haya. Sasa nikiangalia wanaishi matajiri wengi sana huko. Sema amina. Sema amina. Nikaangalia na location ya hapa, mtumishi wa Mungu alimwagia maji. Sema Paulo amepanda, Apolo akamwagia nini? Tumeokoka, lakini wakati tunafanya biashara turudishe rudini huko. Msiangamizwe sana na biashara. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Akamwagia maji, basi mbegu ikaota. Amina. Lakini niseme kitu kimoja. Sema amina. Amen. Nikasema hiyo nyumba tutarajia kuchukua kodi nimetoa kanisani. Nilikuwa kwa mtumishi wa Mungu, niseme kwa namna moja ni rafiki yangu, nimepata kibali kutumika TG. TG haruhusu mtu ovyo ovyo kuhubiri. Wanakuchunguza, wanakuchunguza mpaka ukanyage mazingira hayo, mbidi sasa umeshakuwa correction. Sema amina. Akasema itoshi. Nikamwambia nilikuwa na safari ya kutoka hapa niende Pwani Mkuranga. Panapokusanyika tai ndio kuna mzoga. Sema amina. Sema amina. Mungu awabariki sana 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 sana. Nitakuja tena kuleta ahadi zangu ya mali hapa. Sema amina. Mungu awabariki sana.
Pata afya, pata rutuba. Kanisani mahali palaha, najipa raha mwenyewe. Maisha yenyewe ndio haya haya. Usipofurahi utafurahi wapi? Tufunike macho tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu tena ya siku nyingine hii ya leo, kusudi Bwana taleo na kusudi na sema na kila mmoja aliyekuja hapa kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi. Amen. Tutishie hapo pia. Wengine wanasema mbona msemo mwenzio hajaoa? Sasa wewe vipi? Sasa hata kiwele hujaona jamani? Tena sana. Yeah. Tumekuwa na ujumbe unasema familia ya Mungu. Ujumbe tumekuwa tunajifunza kuanzia Jumatano. Ninaamini waliokuwepo Jumatano Alhamisi, Ijumaa niliwakwaza lakini sio sana. Najua walifurahi mahali. Hamjakwazika eh? Nikajua katika maneno mengi labda niwakwaza. Ila nikaamini kwamba sio sana. Mahali pengi nimebarikiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na ujumbe unasema familia ya Mungu kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 92 ule mstari wa 92 ule mstari wa 12 Na 13, 14 anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Zaidi 13 anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa mapei, watajaa upovu, watakuwa na ubichi. Bwana asifiwe. Tukajifunza habari hizi za familia kwamba waliopandwa nyumbani mwa Bwana watastawi kama mtende. Jamani, Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Daudi, mzee Daudi akisema na watu wa Mungu wa kizazi chake, akiwapa usia watoto vijana chipukizi kwamba mimi tangu nimekuwa mdogo mtoto nimeona kwamba watu ambao wanapandwa nyumbani mwa Bwana huwa wanastawi. Nikawa nazungumza mama yetu alikuwa anaitwa Genisa, amefariki 2007. Alikuwa kabla hajafariki zamani alikuwa anapenda kukarisha watoto wake kike na kiume, anatuambia maneno mazuri na anatuhusia kwa sababu ameyaona na ndivyo alivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Na mengi yametusaidia akiwa anatueleza kama usia. Nakumbuka neno mojawapo aliwahi kutuambia watoto wake wa kiume na watoto wake wa kike, tumekaa kwenye mkeka chini, anasema wanangu wa kike sikilizeni niwaambie, mwanamume haambiwi unakomba mboga kwa sababu ndo anahemea. Na mabinti dada zangu nadhani wameshika hayo. Sidhani kama kwa dada yangu leo anaambia mume wake anakomba mboga, maana alizuiwa na mama yake. Aliambiwa na mama yake, maana anahemea, acha zoe akombe, atanunua mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa alisema kama usia. Sasa Daudi anasema kama usia kwamba wanaopandwa nyumbani mwa Bwana huwa wanastawi sana. Piga mkofi na vigelegele. Na mimi nimeona hayo, nimeona nikistawi. Nikawa nazungumza, nimekuja Dar es Salaam 2001, miaka yote nilikuwa nilivyokuja nikawa nauza kahawa, natembea na moto na birika, lakini Jumatano, Ijumaa, Jumapili sikosi ibada. Jamani, Bwana asifiwe. Naenda ibada. Hata huyu ni rafiki yangu tumekuwa naye kipindi hicho, yeye anafanya biashara zake fanya sijua yeye, mimi niko pale Ubungo muda wote niko na Biblia nawafundisha neno la Mungu. Sio kumbuka yeye anafundisha neno la Mungu, baadaye wakaokoka na sasa ni wachungaji. Sasa miaka yote mimi nimekuwa niko kanisa na nimeona nimestawi na naendelea kustawi. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Daudi anatoa usia kwamba wanangu, waliopanda nyumbani mwa Bwana huwa wanastawi. Utastawi kwa jina la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Utastawi kwa jina la Bwana. Tukajifunza mambo machache sasa kulingana na muda wetu. Natamani niende kama cherehani. Tukajifunza mambo machache, mambo kama manane ambayo nimefundisha ambayo yanatupasa tufahamu, yanatupasa uelewe kwamba tunapokuwa hapa kanisani nyumbani mwa Bwana ndiko mahali Mungu ametuweka kama familia yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Kweli tuna nyumba zetu majumbani, lakini kwenye nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu ametuweka ni hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Na nikasema kwamba kila familia nyumbani kwao huwa inakuwa na matatizo yake. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini hakuwa anayewaza kuhama nyumbani kwake kwa sababu kuna matatizo. Mhubiri wetu kanisani akawa anasema kwao Wamasai wao hakuna kabila linaloongoza kuabudu miungu kama Masai. Nasema hivyo kwa sababu amesema mwenyewe hapo kanisani. Lakini unaona mpaka ametoboa masikio bado Masai Masai. Hata palipokuwa pale amezungumza Masai kidogo, kimeongeza kidogo Swahili, asahau haachi kwa sababu ndo asili yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa lazima nawe pia uelewe kwamba asili yangu ni ipi. Hii ni familia yangu. Hata walikuwa wana matatizo nyumbani kwetu, wana matatizo wengine, familia zetu ni wachawi, familia zetu, lakini hata mwenda wazimu aliyezaliwa kwenye familia ya watu ya familia atazurura kule, jioni anarudi nyumbani kwake kwa sababu ni familia yake. Nasi pia kama watu wa Mungu, Mungu ametupa mahali hapa. Mwambie mwenzako, hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa ni nyumbani kwetu.
Nyumbani kwetu. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba wewe ni sehemu ya familia. Kasema lazima uelewe kwamba wewe ni sehemu ya familia. Yaani ukiwa hapa uelewe ni sehemu ya familia. Yohana anaeleza kwa Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa wewe ni sehemu ya familia. Yaani wewe ni sehemu ya familia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wanapopungua, wanapokosekana kwenye familia, kuna kitu fulani kinapungua. Si sawa eh? Kuna kitu fulani kinapungua. Nadhani mtu ambaye amezoea kukaa naye siku akiondoka, Moyo unahuzunika sana. Ndio maana wazazi hata kama wazazi watoto wa kike wazuri wazuri umekuwa naye, wakuletea ng'ombe Masai, wakuletea ng'ombe 20, 30, 40, unafurahi. Lakini siku anakuja kumbeba, moyo unafanyaje? Unahuzunika, maana kuna kitu kinapungua nyumbani, kwa sababu ni sehemu ya familia. Wewe ni sehemu ya familia. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Na kwa namna yote kutenganisha na familia, kwa sababu sisi ni sehemu ya familia yetu. GMC, si sawa? GMC, Jesus Miracle Center, sehemu ya GMC. Lakini pia nikasema jambo la pili, nataka nimalize ili kwamba tumalize nyimbo ya mwisho. Jambo la pili kwamba kila moja ni sehemu ya jengo katika jengo la Mungu. Kila moja ni sehemu ya jengo katika jengo la Mungu au jengo la familia. Kila moja ni sehemu ya jengo. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia ili kwamba yule ambaye alikuwa hayupo apate kitu, lakini waliokuwepo uzidi kufahamu zaidi na uzidi kushika zaidi, kushikia jambo mara kwa mara na kujenga na kaa ndani yako, kwamba wewe ni sehemu ya jengo. Paulo anaeleza kwamba ninyi ni sehemu ya jengo la Bwana. Kwenye Korinto wa kwanza 3:9 utasoma 3:9. Wewe ni sehemu ya jengo. Jamani, asifiwe sana. Unapokuwa sehemu ya jengo, wewe ni jengo, ni sehemu ya jengo. Nikasema hapa wengine ni maborti, wengine ni madirisha, wengine ni milango, wengine ni mabasani. Wanakuambia dirisha la hapa bwana limehama, halafu nimekutana nalo barabarani limeondoka Mbagala. Huo utakuwa ni uchawi na ushirikina mkubwa. Eti dirisha linatembea inaondoka Mbagala, kama nimehamia Mbagala. Ni sehemu ya jengo, ile itakuwepo milele mpaka mtakapolitoa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na wewe mwambie mwenzako, hii ni sehemu yako. Ukitoka tu kuna baki pengo kubwa. Amen. Ni sehemu ya jengo. Wewe ni sehemu ya jengo la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue wewe ni sehemu ya jengo la Bwana. Una thamani, una kazi Mungu amekuwekea hapa, una wajibu Mungu amekuwekea hapa. Lazima uelewe, haupo kwa bahati mbaya. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uelewe kwamba haupo kwa bahati mbaya, ni sehemu ya jengo. Lakini pia jambo la tatu nikasema kila mshirika aliyepandwa hapa lazima maisha yake yabadilike. Maana Daudi anaeleza kwamba waliopandwa nyumbani mwa Bwana watastawi sana, watastawi sana, watakuwa na ubichi mpaka wakati wa uzee. Ukikaa nyumbani mwa Bwana unastawi sana sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Daudi anazungumza maneno na sio Daudi peke yake. Unajua sisi bahati mbaya baba alifariki mchungaji, baba yetu alifariki tukiwa bado wadogo. Kwa hiyo tumekuzwa zaidi na mama. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mama alikuwa anapenda kutueleza vile walikuwa wanapenda kumwabudu Mungu, kumwimbia Mungu. Mama anazungumza kwamba walizaliwa wako mabinti watatu na kijana mmoja wa kiume. Hapo baadaye mama yao amekuwa mzee sana, akawa kipofu, baadaye akafariki. Wakabaki walikuwa bado hajaolewa. Lakini baadaye pamoja na hivyo wameendelea, baadaye kaka yao wakafariki ambaye alikuwa ni mjomba wetu. Wakabaki mabinti watatu ambaye mmoja alikuwa anaitwa Mariam, mwingine alikuwa anaitwa Chubwa, mwingine alikuwa anaitwa Genisa. Mama yetu alikuwa ni wa mwisho. Anaeleza kwamba wakaishi maisha magumu, wakaenda kutunzwa kwa jirani. Zamani ilikuwa ukifiwa, mkibaki yatima, mnaenda kulelewa na jirani. Anaeleza lakini maisha yetu yote tulikuwa watu wa ibada. Sema amina. Tulikuwa watu wa ibada, kama tufundisha nyimbo mpaka mimi sasa hivi nazikumbuka za Kiruga, walikuwa wanaziimba akiwa bado mabinti, wanaimba kwaya kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Wanamwimbia Mungu, wanamtumikia Mungu kama hivi mabinti mlioko hapa mnamwimbia Mungu. Iko miaka watoto wenu watasema habari zenu, iko miaka vizazi vyenu vitawasema, vitawataja kwamba alikuwepo mama. Usijidharau. Mama wakawa anapenda kuabudu Mungu, anamwimbia Mungu mpaka sasa nyimbo nazikumbuka. Sasa akadumu, baadaye watoto wake wamekuja kuolewa, akazaa watoto, watoto wake wakafundisha imani mpaka leo tunaendelea. Hata kabla alipokuwa hajafa, watoto wake wamekuwa, mimi mtoto wa 8, akaanza kuona matunda ya watoto wake, wanamcha Mungu, wengine walikuwa watumishi wa Mungu, wengine mmoja amefariki juzi tu mwaka jana, alikuwa mtumishi wa Mungu, akaanza kuona raha. Sasa anakuwa anatueleza, wanangu, mnapoenda mjini, mnapofanya hivi, msimwache Mungu. Wanaokaa na Mungu huwa wanafaidika sana, hawashindwi. Mama yetu anazungumza.
Sasa anaungana Daudi anaeleza waliopandwa nyumbani mwa Bwana watastawi. Sikiliza kwamba unapopandwa nyumbani mwa Bwana lazima maisha yatabadilika. Hakika hautarudi vile ulivyokuja hapa. Piga makofi na vigelegele. Hautarudi vile ulivyokuja hapa. Lazima maisha yako yatachange, yatabadilika. Mimi nakushuhudia hilo nikiwa na uhakika kwamba maisha yako lazima yatabadilika. Kitu kingine kwa mambo magumu, sijui mambo yaeleweki. Wewe komaa tu na Bwana. Mungu huwa mwachi mja wake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hata kudharau, wewe usikubali kudharaulika. Kudharau yeye mwambie Mungu mimi hajanidharau. Amina, amina. Marufuku kukata tamaa. Mungu wetu atabadilisha maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la nne nikasema kanisa ni urithi wetu, ni urithi wako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanisa ni nini? Ni urithi wako. Unajua kuna wengine kanisani wanasema ili kanisa la mchungaji Kalebu, ili kanisa la mchungaji Joseph Michael. Lakini Paulo kwa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 17 anaeleza kwamba sisi kama ni wana basi tu warithi, turithio pamoja na Kristo. Hii ni mali ya Kristo, sio mali ya mchungaji. Hii ni mali ya Kristo. Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa hili, kwa hiyo yeye ni mali yake kanisa. Kwa hiyo anaeleza Paulo kwamba nasi tunarithi pamoja naye. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo hii kanisa ni mali yako. Uishi ukijua ni mali yangu. Amen. Ni mali yako. Sema ni mali yangu. Kuna wengine alikuwa hajui kama ni mali yako. Hii ni mali yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uelewe ni mali yako. Unajua shida, nikawa nazungumza kwamba shida ni pale unakuta mtu yuko kanisani anaishi kama mpangaji. Unajua ukiishi kama mpangaji, mpangaji anakaa anajua muda wote na hamia kwingine. Ndio na hamia kwingine. Hutafaidika, hutarithi na Kristo, hutaziona baraka kwa sababu unaishi kama mpangaji. Lazima uishi kama mwenye nyumba. Ukiona pametoboka unatengeneza, ukiona pameharibika pale panatengeneza, ukiona mandhari yoyote ile ukaipenda leta hapa, kwa sababu ni kanisani kwako, ni urithi wako, wewe na watoto wako, wewe na vijukuu vyako. Utazaa hapa, watoto wako wataolewa hapa, watoto wako watabarikiwa hapa, watoto wako watafunga ndoa hapa, watoto wako watafanikiwa hapa, nawe ukiwa unaona kwa macho, kwa maana ni urithi wako na watoto wako. Amen. Usikae tu ushirika leo sio hapa, wengine huko kwetu. Unakaa unakuta nakaa hapa sio kwangu, hapa tu, hapa tu, utakosa baraka za Bwana. Ishi kama nyumbani kwako, usiishi kama mpangaji. Mwenzako mwambie mwenzio usiwe mpangaji nyumbani hapa. Mwambie nyumbani kwako ni nyumba yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni nyumba yako. Nikasema kanisa hili ni shamba lako la kupanda na kuvuna mazao yako uliyopanda kwa uchungu. Kanisa hili ni shamba lako la kupanda na kuvuna mazao yako unayoyapanda kwa uchungu mkubwa. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi katika utafiti wangu kuja kugundua ni kuja kuelewa kanisani watu, nikanazungumza juzi, wengi wanatoa kwa uchungu mkubwa. Unajua kutoa sadaka kwa uchungu mkubwa sio dhambi, kwamba sio dhambi. Biblia inaeleza Daudi 126 anasema ijapokuwa mtu anabeba mbegu zake kwenda kupanda, anaenda kwa uchungu, anaenda kwa huzuni, anapochukua mbegu zake kwenda kupanda, anasema utafika wakati atakaporudi na kelele za furaha, anapobeba miganda yake, anapobeba mazao yake, anapobeba vile alivyovivuna baada ya kupanda. Watu wanapanda kwa maumivu makubwa sana. Inawezekana hata huko hapa kanisani kale kasadaka umekatoa ndo kamwisho kabisa, mchungaji hajui na mimi sijui, lakini unajua sisi huwa hatuoni mioyo, lakini Mungu anajua ulikokatoa ni kamwisho kabisa. Ulikuwa na mipango, ulikuwa na mipango yako, ulikuwa na bajeti zako, lakini umekatoa kwa Bwana kwa sababu Mungu anampenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mahali hapa ndipo mahali pako pa kupanda na kuvuna. Ukisoma Biblia Mwanzo, Mungu anamwambia Adamu alipomuumba akamweka kwenye bustani, akamweka kwenye ile bustani ailime. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwanadamu ndiye aliyeumbwa na kiumbe ambacho kiliumbwa na Mungu kwa kazi ya kulima na kutunza shamba. Biblia inaeleza hata kitabu kile cha Mwanzo sura 8, Mungu anamwambia Nuhu kwamba wakati wako kupanda na kuvuna havitakoma. Jamani, Bwana sana. Kwa mtu wa Mungu maisha yake ni ya kupanda na kuvuna. Kwa ni sehemu yako ya kupanda mbegu zako.
Umepanda mbegu zako nyingi hapa, umetoa zako, umetoa sadaka mbalimbali. Sasa zitaota, zitaota, utavuna. Sasa usisubirie zimeshanyanyuka zimekuwa, unawaza kuondoka, unaacha mazao yako. Unapanda mahindi miezi mitatu, umefikia miezi miwili, halafu unaondoka unakimbia, unaenda kupanda mahindi kwingine. Ukipanda imeshaota, unaondoka unakimbia, unaenda Tanga, unapanda, unaondoka unakimbia, hutavuna chochote. Subiria mazao yako yaote hapa. Subiria uvune. Subiria uvune. Jamani, Bwana sana. Kwa sababu Daudi anaeleza waliopanda nyumbani mwa Bwana watastawi sana. Dumu. Yesu katika maneno makubwa aliyomwambia Yohana kitabu cha Ufunuo ile sura 3, anamwambia kwamba atakayevumilia, atakayeendelea, nitamfanya kuwa nguzo ya katikati katika hekalu la Mungu, naye hatatoka humo kamwe. Sasa wewe umepandwa hapa kusudi la Mungu udumu, hakuna kamwe. Ni shamba lako la kuvuna na kupanda. Kanisa hili, jengo hili au nyumba hii ya Bwana ni sehemu yako ya ulinzi, ni sehemu yako ya usalama. Naenda tu haraka haraka ili kwamba niweze kuenda na jambo lingine ambalo Mungu amenipa. Ni sehemu yako ya ulinzi. Nikanazungumza wana wa Israeli wakati Bwana anataka kuwatoa katika ile nchi ya Misri. Biblia inaeleza kwamba aliwaambia kila mmoja aingie kwenye nyumba yake, halafu wafunge milango, halafu itakuwa yule malaika wa uharibifu atakapokuwa anapita akiona nyumba iliyowekwa damu hataingia mle kwa sababu kuna damu. Sikiliza nikwambie, sehemu yako ya ulinzi ni kanisani. Kanisani ndiko mahali ambako Mungu amekutengenezea sehemu yako ya usalama wako. Ni kama vile nyumba yako, kila mmoja hapa na nyumba. Kazi ya nyumba au maana ya nyumba ni sehemu yako ambayo unapata usalama. Umelala usiku, umelala fofofo, umelala usiku, hakuna mbwa, hakuna nyoka, hakuna simba, hakuna wezi. Unahakikisha weka makomeo ya nguvu ili kwamba uwe salama. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amemtengenezea nyumba ya usalama wake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hii ndio nyumba yako ya usalama ambayo ni sehemu yako ya ulinzi, sehemu yako ambayo unalindwa, sehemu yako ambayo unatunzwa. Nikasema kusoma kitabu cha Kutoka sura 40 pale mstari 38, Biblia inaeleza kwamba Mungu aliwaagiza wana wa Israeli, walikuwa wanabeba ile hema la kukutania, wanalikita mahali, kila wanapofika mahali wanalikita mahali, halafu utukufu wa Bwana ulikuwa unashuka pale, halafu wana wa Israeli wanaenda kumwabudu Bwana pale, wanaenda kutafuta uso wa Mungu pale. Si kwamba Mungu alikuwa hana uwezo wa kuwafuata majumbani mwao, lakini walikuwa wanatoka wanaenda mahali ambapo kuna hema la kukutania. Hema lako la kukutania ni mahali hapa, ndipo kuna ulinzi, ndipo kuna mafuta, ndipo kuna upako, ndipo kuna baraka, ndipo kuna neema, ndipo kuna ushindi. Sikiliza nikwambie, unaweza ukalala bila kuomba, unaweza ukaamka bila kushukuru, lakini kwa sababu jana, lakini kwa sababu juzi, lakini kwa sababu Jumapili ulienda kwenye hema la kukutania, mahali ambapo pana upako, mahali ambapo pana baraka, mahali ambapo kuna ulinzi. Sikiliza, ule ulinzi unakaa juu yako. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka kwenye ile hema la kukutania, ule utukufu wa Bwana unaenda juu yao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila aliyewaona alijua hawa watu sio watu wa kawaida.
Amen.
Mahali pako ni hapa. Bwana asifiwe sana. Popote vile palipo ni hapa. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitoroke toroke, usiwe na ile roho ya Kaini ya kutoroka toroka, kukimbia kimbia, unakuwa mtoro, unakuwa mara huku mara kule, unakuwa mtu wa kutangatanga. Hapana, ni kana Mungu. Yaani Biblia inaeleza kwamba kanisa la Bwana, nyumba ya Mungu namna hii imefananishwa na bustani ya Bwana. Bustani ya nani? Ya Bwana. Nikisema bustani huwa inakuwa na mimea mbalimbali, inakuwa na miti tofauti tofauti. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Inakuwa na matunda tofauti tofauti. Sasa ukiwa ni bustani ya Bwana, mahali penye bustani ya Bwana, kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 5 tutasoma baadaye. Isaya 5 mstari wa 5 ndipo panaeleza habari hizo. Sikia kwambia, unapokuwa ni bustani ya Bwana, wewe ni mmea, ukawa ni mmea ambao unajua hata mmea kawaida unang'oa hapa, kesho unaupanda pale. Ukianza mizizi kidogo unang'olewa, unaenda kupanda pengine. Ukianza kuota mizizi unang'olewa, unaenda kupanda pengine. Mwisho wake utakufa, unanyauka. Jamani, Bwana sasa.
Lazima uwe na mahali ulipopandwa. Ndio maana Daudi anaeleza waliopandwa nyumbani mwa Bwana wanastawi. Waliopandwa, lazima ujue mimi nimepandwa hapa. Bwana asifiwe. Sio mchungaji aliyekupanda, hapana. Nikawa nasema juzi, mchungaji wakati naanza huduma hapa, hapa kuna yote aliyemjua. Hukujua, ulijua anatoka wapi? Ulijua sura zao. Lakini Mungu alikuja kufanyaje? Kuwapanda. Kwa lazima uelewe kama Mungu amekupanda hapa, na kustawi ni lazima, na kuzaa ni lazima, kutoa utovu ni lazima, hadi wakati wa uzee. Piga makofi na vigelegele. Neno la Bwana limesema hayo. Amen. Nikasema kwamba maanisha kuwa mti wa kudumu katika nyumba ya Bwana. Kanisa, Bwana sasa. Maanisha kuwa mti wa kudumu katika nyumba ya Bwana. Uwe na nyumba yako ya kudumu. Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mtu asipokaa ndani ya mzabibu hukatwa. Tawi lisilokaa ndani ya mzabibu, hiyo Yohana 15, hukatwa na kutupwa. Jamani, Bwana sana. Kudumu kwetu ni pale tunapodumu kwenye mti, tunapodumu mahali tulipoota, tunapodumu mahali tulipozaliwa, tunapodumu mahali ambapo tupo, tunapoendelea hapo ulipo, unadumu, unaendelea, ndipo mahali ambapo ukifanya hivyo unazaa sana. Na Yesu anaeleza kwamba hata Mungu hutukuzwa sana kwa vile mnavyozaa sana sana sana. Tawi likidumu kwenye mti ndipo linazaa. Wakristo leo hawazai kwa sababu ni matawi yasiyokaa, yanahamahama, unakosa vitu vingi. Jamani, Bwana asifiwe. Nitakuwa ni mchoyo nisipomsema huyu mama huyu mwinjilisti huyu. Na mti uliopandwa usiong'olewa. Yesu anasema kwa kitabu cha Mathayo kwamba mzao ambalo Baba hakulipanda litang'olewa. Wewe kama umepandwa utang'olewa kwa jina la Yesu. Utadumu hata ungeenda Bagamoyo, ungeenda Chalinze, ungefanyaje, utadumu kwa sababu wewe umepandwa, wewe ni mti wa kudumu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe mti wa kudumu, wewe wa kuaminika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unapokuwa mtu wa kudumu unakuwa wa kuaminika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nikasema jana wakati namalizia jana nikasema jambo moja. Mtu mmoja aliwahi kusema neno moja, akasema jambo moja, walikuwa wanajenga jengo namna hii kanisa. Alafu yule jamaa alikuwa ni fundi mzuri. Akamwambia mchungaji, nataka tujenge nyumba nzuri. Hii kanisa tunapolijenga nataka nijenge vizuri sana, nijitahidi, nijitahidi, niwekeze. Alikuwa na fedha, niwekeze sana, niwekeze sana, kwa sababu moja, mimi ni wa kudumu mahali hapa. Mimi nitakuwepo hapa milele hapa mpaka nitakufa. Lakini pia jambo la pili, mchungaji, nataka siku nitakapokufa wamebeba jeneza langu, wamekuja kulaza pale, mmenizunguka, mnamfanyia ibada, asiwepo mtu yeyote kujikwaa kwa sababu kuna matundu matundu. Sitaki. Kwa nataka tutengeneze sakafu laini safi, ina mandhari nzuri, ili siku nitakapokuwa nimekufa wanakuja kunizika pale, mnakuja kufanya ibada, kila mtu afurahie mazingira. Yaani badala ya kuumizwa na msiba, anaangalia mazingira, ajisikia vizuri. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Juzi nikasema vitu vibaya ambavyo walokole wapendi ni kuambiwa watakufa. Eti unajua ukisema mtakufa hapa cha mchungaji sasa hapo sasa. Walokole wanaogopa kufa kuliko wale wenzetu wale. Wale wenzetu kufa wanasema ni ibada, kila mwenye nafsi itaonja mauti. Lakini sisi ukitaka kufa sema hakuna kufa, naahirisha kifo. Sasa mpaka lini? Utaahirisha kile kitakuja. Nikasema kama uamini baada ya miaka 70 unipigie simu. Hivi picha kweli kutoka miaka 70 mbele hapa. Mpige simu uangalie nani atakuwa anapatikana hewani. Nani atakuwa yuko hewani hapo miaka 70? Labda wewe watoto kadogo dogo kale panake kenyewe kataona kwa kabibi kakikongwe na hivi vyakula vya maji ya dawasa haya, maji ya dawasa na madawa na kila kitu. Miaka 70. Lakini wenzangu na mimi ambao wameshaanza na miaka 40. Mimi na miaka 40 ngapi? Kama 42. Sasa 42 kupiga mahesabu niko kwenye kipindi cha time. Si unaelewa? Kipindi cha pili miaka mingine 40 sijui itakuwaje. Nikawa nazungumza miaka 40 ni marais wangapi? Wanne miaka 10 10. Sasa marais wanne ni wengi eti rafiki yangu. Ni wengi? Wachache. Kwa hii nyumba ni ya kudumu, jengo la kudumu. Sikiliza niwaambieni Nasema kwa jina la Bwana utafanyia ibada hapa. Tengenezeni vizuri, maana ni nyumba yenu. Nasema tengenezeni vizuri. Kwa hiyo ananiangalia mchungaji kweli, no, hiyo nayo neno limeingia. Liingie. Kwa sababu sisi sio kudumu. Daudi anasema sisi ni wapitaji, wala taraja la kuishi duniani halipo. Amen. Sisi ni wapitaji kama ilivyopita baba zetu. Kusoma Mwanzo unaweza ukajikuta moyo wako una huzuni, ukiangalia Henoko akaishi hivi, Metusela akaishi, hao wote wameondoka. Mimi nitasalimika eti. Wote salimika. Tutaondoka wote. Ila bahati nzuri Mungu mwaminifu hatatupoteza. Tumalize vizuri kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Utukufu ujao ni mkubwa kuliko utukufu wa sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Namalizia hicho kipengele. Mtu mmoja akasema ameona Mungu amempeleka mbinguni. Alipompeleka mbinguni, amefika kule, amemzungusha kwenye miji ya Yerusalemu, amemzungusha mji wa mbinguni, akaona malaika wanaimba, akaona mambo makubwa, akaona mambo ya kutisha mazuri sana. Baadaye Yesu anamwambia, Bwana, nataka nikurudishe duniani. Akasema mwili wako ule pale. Alipoangalia mwili wake anaona tu funza, unaoza, umeoza. Harufu ya dunia inasema, jamani wana Mungu, harufu ya duniani inanuka kuliko choo. Nikwambia tu mko duniani hujaondoka. Duniani pananuka. Nikakataa kurudi duniani. Nikakataa. Hakuna aliyekufa akaenda mbinguni. Ukimwambia rudi nyumbani, arudi duniani anakubalia. Hakubali. Sasa hapo unaona pazuri kwa sababu uko duniani. Sio ukiondoka unasema no, I said nilichelewa. Piga makofi na vigelegele. Kwa hiyo tutamaliza vizuri. Tunatiana moyo, tunaambiana maneno mazuri ili tumalize vizuri. Biblia inaeleza kwamba wakaimarisha wanafunzi kanisa kwa kanisa. Unaimarisha kwa maneno kama haya. Inawezekana kwamba maisha yako kana tamaa, sijui maisha haya, sijui na Bwana yuko pamoja na wewe hata kupoteza kwa jina la Yesu. Ujumbe wa leo kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 23. Samueli wa pili 23 mstari wa 8, 23 mstari wa 8. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ujumbe anasema, baba mchungaji, jukumu lenu ni kubwa, unahitaji makomando, unahitaji makamanda. Jukumu hili ni kubwa. Ujumbe anasema jukumu hili ni kubwa, mchungaji, unahitaji makamanda. Sema baba mchungaji anahitaji makamanda. Sema baba mchungaji anahitaji makamanda. Sema anahitaji makamanda. Mchungaji, ujumbe Mungu amenipa ni huu kwamba unahitaji makamanda. Nimekuja tu kutia moyo na kukuambia unahitaji nini? Makamanda. Na kamanda ni wewe unayenisikiliza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza 23:8 hadi 13, Biblia inaeleza haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Kwanza alikuwa anaitwa Yashobeamu hadi mstari wa 13, Mhakmoni, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. 9. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmoja wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipokutana walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. Mstari wa 10 nasema huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyumbani, wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Mstari wa 11, na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwapo konde lililojaa midengu.
Nao watu wakakimbia Wafilisti, ila huyo alisimama katika lile konde lile akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Sema amen. Ukisoma maandiko haya vizuri, kuanzia mstari wa 8 hadi mstari ule wa 39, unaona vile ambavyo Daudi aliyekuwa na mipango, aliyekuwa na maono, aliyekuwa ni mkuu wa kikosi, aliyekuwa ni kiongozi. Jamani, Bwana asifiwe. Alipozungukwa na majemedari 30, jamani, Bwana asifiwe. Alizungukwa na makomando 30. Makomando ambao Daudi aliwategemea kwenye maisha yake. Lakini ukisoma zile sura za mwanzo unaona vile ambavyo Daudi alipomkimbia Sauli bosi wake, Biblia inaeleza alienda kwenye bonde linaitwa Adulama. Wakati amefika kule, wakamwendea baadhi ya Waisraeli, lakini watu waliotengwa, Biblia inaeleza walikuwa ni watu wenye misiba, watu wenye madeni, watu waliokataliwa, watu wasiokuwa na chochote, watu maskini. Hao ndio wakaenda kuwa ni jeshi la Daudi la kwanza ambalo Daudi alitegemea kuwa ndilo jeshi lake la kutegemea. Jamani, Bwana asifiwe. Walienda na misiba, walienda wamekataliwa, walienda hawana matumaini, walienda hajui kutumia silaha, walienda hajui kupigana, walienda wamevunjika mioyo, walienda na magonjwa, walienda wamefungwa vidonda. Lakini walipofika kwa Daudi, Biblia inaeleza vile Daudi aliwafundisha vita, piga makofi na vigelegele. Aliwafundisha ushujaa, aliwafundisha ukakamavu, aliwafundisha ukomando, aliwafundisha, aliwaelimisha, aliwaelekeza namna ya kuwa jasiri. Jamani, Bwana asifiwe. Ndiposa mchana wa leo ninakwambia mchana wa leo kwamba hakuna aliyezaliwa ni shujaa. Kila mmoja alizaliwa yuko uchi, kila mmoja alizaliwa hajui chochote, lakini kila anayemwona ni shujaa, kila anayemwona ni amiri jeshi mkuu, kila anayemwona ni komando, kila anayemwona ni shujaa, kila anayemwona ni hodari. Kila shujaa ametengenezwa, kila shujaa ameimarishwa, kila shujaa amefundishwa. Mchana wa leo unaweza ukatoka hapa, wewe ni shujaa la Bwana, wewe ni komando wa Bwana, wewe ni tumaini la Bwana ambalo unamzunguka mchungaji, unamzunguka kama akina Dodai, unamzunguka kama akina Shama. Biblia inaeleza kwamba Dodai akasimama akapambana, akapambana na Wafilisti, akapigana nao, akaua watu 800, akapiga, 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 Shama akapiga, Shama akapiga, Shama akapiga, Shama akapiga. Biblia inaeleza Daudi alifurahi alipoona makomando, alipoona vijana waliokuwa dhaifu, waliokuwa chini, waliokuwa hawezi lolote, walikuwa wamejikataa, walikuwa wanaona hawawezi. Daudi anaona wanapambana, anaona wanapambana, anaona wanapambana. Ninaona unapambana kwa jina la Bwana, ninaona unapigana, ninaona unapigana, ninaona unapigana, ninaona unapigana, ninaona unapigana kama Dodai, ninaona unapigana kama Dodai, ninaona unapigana kama Dodai. Biblia inaeleza vile ambavyo alikuwepo kamanda mmoja, yeye alikuwa ni jemedari, alikuwa ni shujaa, alikuwa anaitwa Shama. Biblia inaeleza kwamba aliinua mkono wake umeshika shoka, akapiga watu 300, akapiga watu 300. Mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa 100, mtu wa 200, mtu wa 300. Biblia inaeleza mkono wake ukaambatana na shoka, unaambatana na shoka. Daudi yeye amekaa kwenye kiti cha ufalme, anatazama vita inakwenda, anatazama vita inakwenda. Inamwona baba mchungaji, atawaona mashujaa mahali hapa, ataona watu wanapambana, ataona watu waliokusudia, waliokusudia, waliokusudia.
Atawatazama, atawatazama, moyo wake utafurahi, moyo wake utafarijika, moyo wake utashangilia, moyo wake utaburudika, moyo wake utainuliwa sana. Biblia inaeleza Daudi akaambia wale makamanda, akasema mnaona Wafilisti maadui, walikuwa mashujaa, mabrigadia, walikuwa makomando wa Kifilisti, watu wenye miraba minne, watu wenye vidole sita vya miguu na vya kulia na vya mikono. Biblia inaeleza kwamba pale kambini pembeni palikuwa na kijima, palikuwa na kisima cha maji. Daudi akawageukia makamanda akasema, ni nani apenye akaniletee maji katikati ya wale maadui, aniletee maji ninyi. Piga makofi na vigelegele. Anawapa jukumu kubwa, anawapa jukumu kubwa, anawapa jukumu kubwa. Biblia inaeleza kwamba kamanda mmoja, walikuwa kama kamanda wawili watatu, wakasema, mfalme, tutakwenda kuleta maji. Hebu sema nitaleta maji. Hebu sema nitaleta maji. Hebu sema nitaleta maji kwa jina la Bwana. Wale makamanda, Biblia inaeleza, soma mistari yote hapa ni patamu sana. Wale makamanda wamepenya, wale makamanda wamepenya, wamepenya, wanapiga magoti, wanapenya, wakapenya usiku, wakapenya, wakapita katikati ya maadui wa Filisti, wakachukua maji wakayaleta, wakaleta kwa kamanda, wakasema kamanda wetu kunywa, kamanda wetu kunywa. Akasema kunywa maji. Daudi akashika maji, akashika maji, akashika maji. Daudi akalia sana, akatokwa na machozi, akasema mimi siwezi kunywa haya maji, maana ni maji ya damu. Wa mkomanda wangu, vijana wangu wamejitoa uhai, wamejitoa kwa ajili ya maji. Mimi nitaenda kumimina nyumbani mwa Bwana, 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 nitaenda kumimina nyumbani mwa Bwana. Sema amina, sema amina. Mchana wa leo sina maneno mengi, lakini nataka nikwambie mambo machache. Sikiliza nikwambie, ni ukweli usiopingika. Mungu aliwaita majenerali, Mungu aliwaita makamanda, Mungu aliwaita watu wenye nguvu. Tunaona akina Musa walikuwa na nguvu, wamefundisha Misri miaka 40, wamefundisha Midiani miaka 40, wamerudi, lakini bado Bwana Mungu alimupa makamanda watakaotembea naye. Biblia inaeleza vile ambavyo Musa alikuwa na kamanda anaitwa Kalebu wa jina wangu, piga makofi na vigelegele. Alikuwa na kamanda mmoja mwingine anaitwa Joshua. Alikuwa na makamanda, alikuwa na makamanda, watu ambao hata wakienda kupeleleza, akiwatuma nendeni, akiwatuma nendeni, wengine wanaleta taarifa mbaya, lakini wanamtia moyo, wanasema mzee, usiogope, sisi tutapigana, sisi tutapigana, sisi tutapigana. Wakasema wale maadui watakuwa ni chakula chetu. Piga makofi na vigelegele. Unajua Musa, Mungu alikuwa amempa upako mkubwa, alikuwa amempa nguvu nyingi, alikuwa ni pande la baba, lakini Mungu alijua peke yake hawezi, alijua peke yake hawezi, akampa makamanda, lakini sio hao tu, alimpa makamanda wengine hao akina Huri. Biblia inaeleza akina Huri kazi yao ilikuwa ni kuomba, ilikuwa ni kuomba. Musa anapochoka wanainua mikono yake ya kulia na kushoto, wanamwombea, wanaweka maboko na kule, wanamsaidia kuomba, maana Mungu alijua Musa hawezi kuomba peke yake, anahitaji akina Huri. Kanisa la GMC, mtumishi wa Bwana anahitaji akina Huri mahali hapa. Inawezekana ni wewe, inawezekana ni wewe mchana wa leo, ili kumsaidia mtumishi wa Bwana kamanda, ili aweze kupambana, afikie malengo. Ana ndoto kubwa, ana maono makubwa, na maono alionayo wakati mwingine hajui yatatimiaje, yatimizwaje, lakini ashukuriwe Bwana amempa makamanda. Ni wewe, amempa makamanda ni wewe. Sema ni mimi, sema ni mimi, Musa, Mungu alimpa makamanda, alimpa makamanda wanawake, sema amena. Ukisoma ile sura ya 14 unaona walipovuka bahari ya Shamu, Biblia inaeleza kwamba wanawake wakiongozwa na nabii mke alikuwa anaitwa Miriamu, wakachukua kitali, wakachukua vinanda, zomari na zeze, wakaimba. Ufunuo anaeleza kwamba tutakapofika mbinguni tutaimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwana-kondoo. Biblia inazo nyimbo mbili tutakazoziimba, wimbo wa Musa na wimbo wa mwana-kondoo. Wale na Miriam waliimba nyimbo, kusoma pale waliimba ule wimbo yenye beti kadhaa nyingi nyingi, wakamwimbia Bwana, wakamwimbia na Musa. Piga makofi na vigelegele. Wakamwimbia na Musa, wakamwimbia na Musa. Hata hapa tunatamani tusikie nyimbo zinazomtaja mchungaji, zinazomtaja mchungaji. Hata pale kanisani kwangu niliwaambia haiwezekani, kazi hii tunaifanya ni kubwa, majukumu nilionayo ni makubwa, nyimbo zote tu ziweze kuimba, mambo mengine mengine sawa, kumwimbia Bwana, kumsifu Bwana, lakini wekeni wimbo. Biblia kuna nyimbo za Musa na za mwana kondoo. Kwa nini Musa amefanya mambo makubwa, amesababisha mambo makubwa? Nikawa nawaambia, unajua kijana wangu uko pale ni shahidi. Nikawa nawaambia operation nilionayo ni kubwa, tumekopa mabilioni ya fedha, tumejenga jengo, tumefikia hapa na tunaendelea, mipango tunayo mikubwa, mikakati tunayo mikubwa. Mchungaji anaelewa, ni juzi tu tumeingia kwa section, lakini juzi tu tumeanza kanisa, tunanielewa, ni juzi tu tumeanza kanisa, lakini kanisa letu kwa section yetu ni kanisa la 4. Piga makofi na vigelegele. Kanisa la nne. Yaani katika makanisa A, mimi nimo kwenye makanisa A. Ni kanisa linalotoa sana, ni kanisa linalohudhuria vikao na nini yote, makongamano yote. Kama nasema uongo siko pale. Mbele na wimbo wa kumtaja mchungaji Kalebu. Na mimi naimba nafarijika. Mchungaji upo hapo? Sio wimbo? Zipo. Na sisemi uongo, niko hapa. Hey, kwa wimbo ni kwa vile tu muda utosha. Nikakaweka hapo akasikiliza. Akawa na nguvu, akaanza kuendelea mbele. Hata Daudi alipompiga Goliath, waliimba nyimbo wakasema, Daudi ameua elfu elfu na elfu mara elfu. Si sawa? Daudi akazidi kuwa na nguvu, akazidi kuimarika. Hatupendi kusikia maneno ya kukatisha tamaa. Mchungaji, sisi tumekula sadaka yetu, mchungaji anapendeza sana, mchungaji anakuwa nini, mchungaji. Sasa nawaambia kanisa, ni uzuri nimekuja na mshirika wangu yuko pale, nawaambia nisipokula sadaka yenu ale nani sasa? Chukueni ile hela zenu mrushie Mungu ale. Mimi nakula mwili wenyewe sina huu hapa, nisipokula sitakufa kesho. Msiletee mchezo bwana, mimi nakula. Na kuna wakati mwingine pale mchungaji nawaambia leteni sadaka, nataka nikale chakula kizuri, nataka nikale nyama. Au mchungaji anakosea? Sina wakati mwingine nachukua mkononi. Nachukua. Leteni, wananipa, naenda kula. Sasa kazi ndogo hii eti. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunahitaji makamanda. Jamani, Bwana sasa. Tunahitaji wapiganaji. Tunahitaji watu ambao na kina Dodai, akina Shama, watu wenye msimamo. Wale watu walikuwa sio wa kawaida. Walikuwa na watu ambao hawagusiki gusiki. Sio watu wa kutikisika hivi kirahisi mzee. Tunaelewa? Ni watu ambao ni wa kutegemewa. Jamani, Bwana asifiwe. Petro, Yesu anamwambia vipi na wewe unaondoka? Akasema niende wapi? Yaani mchungaji anahitaji bado watu wanasema mimi niende wapi? Anahitaji bado watu ambao wanasema mchungaji, mimi ni wa kudumu hapa. Mimi ni komando. Muulize mwenzako, wewe ni komando? Au ni mdebwedo? Mdebwedo, unajua mdebwedo ni kila laini laini. Kila laini laini, mdebwedo debwedo, mara kibodondoka, mara hivi, mara takiwa mshujaa. Komando. Ni kazi ya Mungu ni mapambano makubwa. Nimeletea ujumbe wa mapambano. Nimeanza huduma pale, nilikuwa nafanya biashara Mapinga pale. Kwa biashara pia wanajua. Pale Mapinga anajua. Mimi ndio kwanza kufungua mabucha nyama Mapinga. Nimefungua maduka ya TV na maredio pale Mapinga. Nimeuza vyote, nikaenda kujenga kununua mabati ya kanisa. Hapo nikabaki sina kazi. Ni maisha. Watu wanasema karibu ana ukimwi. Ana ukimwi. Lakini nikamwambia Bwana, nataka kama nikufa nifie hapa kwenye kazi yako. Inataka ukomando, inataka ukakamavu. Jamani Bwana sana. Kwa mchungaji anahitaji watu wenye msimamo wa kutisha. Jamani Bwana sana.
Mapambanoni, waliokuwa ambao wako tayari kufa kwenye mapambano. Hii kazi nayo ni kubwa sana, ni kubwa sana. Mimi nawaambieni, tunahitaji akina Dodai. Kama wewe ni Dodai, piga makofi na vigelegele mahali hapa. Piga makofi na vigelegele mahali hapa kama wewe ni Dodai. Akina Shama, watu majemedari, mzee Masai, watu Masai, mchezo si mchezo. Akina Morani, si unajua akina Morani, inawezekana alikuwa Morani ulipokuwa hujaokoka. Hii kazi ni kubwa, jukumu linalo ni kubwa sana. Sasa wakati ukifika muda kama huu, ndio wanaanza kuchuja, wanaanza kuchujwa watu. Amen. Wanaanza kuondoka ondoka. Biblia inaeleza kwa habari ya wale watakaoshinda, watakaopambana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila kanisa Mungu huwa analetea mahali pao pa kupambana. Anawaletea sehemu yenu ya kupigana ili Mungu aangalie washindi ni wangapi. Amen. Usiogope, unajua kina Shama hata wengine wanapojitenga siku nini wao. Biblia inaeleza alikuwa ukisoma pale ni makamanda 30. Amen. Makamanda ngapi? Hivi mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Gideon? Ameenda kupigana. Ameenda kupigana. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inaeleza alipoenda kupigana alikuwa na watu 300,000, watu 300,000. Amen. Lakini Mungu akamwambia hao ni wengi. Alipoangalia maadui ni wengi kama mchanga baharini, Mungu akamwambia punguza, punguza, punguza. Amepunguza toka 300,000 mpaka wangapi? 300. Mungu akamwambia katika hao wachache vita Gideon itashinda. Amen. Wewe ni jeshi la Gideoni, sema amen. Sema amena. Wengi walirudi nyumbani, wengi walirudi nyumbani kwao kwa kuogopa vita. Usiogope vita jamani, Bwana asifiwe sana. Daudi anasema waliopanda nyumbani mwa Bwana watastawi. Utastawi kwa jina la Bwana. Baada ya jukumu hili naona kustawi kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja anastawi, sema amen. Naona mtu mmoja maisha yake yanabadilika, sema amen. Naona mtu mmoja anamaliza maisha yake duniani kwa ushindi mkubwa. Amen. Mwimbaji mmoja kaimba wimbo. Kwa amepanga nikakaimba kwa wimbo ile muda hautatosha. Anasema mteteni Yesu mlio askari inueni, yani bendera mukae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe wengi, yeye amiliki. Wewe ni askari? Muulize mwenzako, wewe ni askari? Wewe ni askari? Anasema hata washinda wengi, jamani, Bwana asifiwe sana, wao wanasonga mbele. Unaweza rafiki yako bwana, pale bwana hapo, kazi kuna nini? Hao ni washindwa. Hao ni washindwa. Anasema mteteeni Yesu. Teteeni Yesu. Nilipofika hapa mama, ukaja ukanipokea begi pale. Nilipokea begi pale. Kama nilipokea yule bodaboda alileta pale. Nilimuuliza hapo napo nini, akasema hao ni watu wa Sunni. Wanajenga msikiti. Niliumia sana. Alafu nikaona wanajenga haraka haraka, mpaka rangi wanafanya hivi. Sasa hizi ni kambi mbili. Tupambane, tusirudi nyuma. Jamani, Bwana asifiwe. Ili jengo mkilimaliza, ile itaonekana si kitu. Ukishindwa itaonekana, si tunaambia wanakole maskini hawana chochote. Nimekosea kabisa. Jamani, Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mashujaa ni watu wasiojua kukata tamaa, wasiojua kuvunjika moyo, watu ambao wanashikana na Daudi. Unajua Daudi hakupigana, Daudi hakushika silaha. Yeye alikuwa anakaa kwenye kiti cha ufalme anatoa vijana. Uwe kijana wa mchungaji wako, sema amen. Mungu amekupatia huyo. Jamani, Bwana asifiwe. Nikawa nasema juzi waliokuwa hawapo, Ambao hamkuwepo. Mikono nikasema una viganja, una mbele kweupe, kuzuri kuzuri, nyuma kweusi kweusi. Si sawa? Maana yake ni kwamba kila binadamu ana pande ngapi? Mbili. Ana mazuri, ana mabaya. Hautakuja upate mchungaji malaika, utampata wapi? Kama vile nawe usivyokuwa malaika. Unajua mimi wa mchungaji kila pale baba mchungaji, hapo hapo hamna shida. Nimeshaona kati kabisa, naona hamna shida. Lakini pale kanisani nikikaa, sio natoka kanisa watu wengi, lakini pale naweza kutaja fulani yule ambaye tatizo hivi, yule tatizo lile, yule kila mmoja anajua tatizo lake. Na wao wananijua. Kwamba mimi siko sawa tu na mapungufu, na wao wana mazuri na mapungufu. Sasa ukikaa na kumwangalia mchungaji, unaangalia huku hutafanya. Jamani Bwana sana. Hutamtunza, hutamtia moyo, hutamletea maji. Sema amina. Anahitaji wale watu wanaenda kuuza matembele, wanaenda kuuza mchicha, wanaenda kuuza duka, wanaenda kwenye biashara zao, wanaenda kwenye ajira, wanapopata maji wanaleta kwa mchungaji. Wanaleta maji. Wanaleta maji. Kama analeta maji nipige makofi na vigelegele. Bado makofi machache. Lakini naamini mnafanya. Jamani Bwana sana. Hiyo ndio vita tunayo ya kiroho. Watu wasioyumbishwa, watu wasiovunjwa moyo. Jamani Bwana sana. Watu wasiovunjwa moyo, watu wasiokata tamaa, watu ambao ni watu mashuhuri, mashujaa. Jamani Bwana sana. Amina amina. Watu waliojiapiza mbele za Bwana kwamba mimi ni wa hapa. Jamani Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe sana. Watu hao ndio tunaohitaji ndani ya kanisa letu. Watu ambao mchungaji anahitaji ni wale watu wa kutegemewa, wale watu ambao wanajua kabisa hawa watu wako pamoja na mimi. Hata Joshua, Biblia inaeleza, kusoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza, panaeleza alipokufa Musa mtumishi wa Mungu, Mungu akasema na Joshua mtumishi wa nani? Wa Musa. Akamwambia usiku hodari, usiogope. Kusoma ile sura ya kwanza kuendelea pale, kuna maneno ya kishujaa, maneno ya kivita. Jamani Bwana asifiwe sana. Biblia hii ni Biblia ya kivita, sema ya kivita. Hii ni Biblia ya kivita. Sema mimi na kanisa. Na kumbuka nilikuwa naongea na mama mmoja askari pale. Tuko naye kanisani pale. Akaniambia, mchungaji, hii Biblia naipenda sana kwa sababu karibia kila kitu cha kijeshi chote vyote tu ambavyo vinatoka kwenye nini? Kwa Biblia. Hii Biblia ya kimapigano hii, ya mapambano. Jamani Bwana asifiwe sana. Haitakiwi mdebwedo laini laini. Yaani kama vile laini laini, hapana. Inatakiwa mtu ambaye ni tegemeo. Jamani Bwana asifiwe sana. Tegemezi. Mungu anakutegemea wewe. Jamani Bwana asifiwe sana. Hata Sauli alikuwa nao. Kabla Daudi hajawa mfalme, Daudi ndiye alikuwa mpiganaji wa Sauli. Daudi amemwendea akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yoyote hapa. Mimi mtumishi wako nitaenda kupigana naye yule jamaa. Usiogope. Jamani Bwana sasa. Unajua sisi wachungaji, wanatamani kukaa nyumbani, upate hata message kila siku, mchungaji, neno la leo limenigusa. Mchungaji, tuko pamoja, usiogope. Wanataka message sasa, mchungaji, najua una mawazo mengi ya kujenga, una mawazo mengi moja mbili, lakini mchungaji, tuko pamoja, tutapigana upande wako. Mchungaji anajisikia raha. Sasa mchungaji tumia message na kupiga simu za matatizo, anaumwa, wewe si nini, nini, na anafunga na kuomba, na akishapona wanaondoka. Uongo kweli? Anahitaji mashujaa. Joshua akabaki na jeshi. Akabaki na jeshi. Wale wazee, kusoma sura ya kwanza yote pale mstari mwisho mwisho mchungaji. Mimi naambia juzi tumeenda kukopa pesa nyingi. Nikamwambia washirika, uzuri na jamaa yupo. Bahati nzuri kuja naye. Nikasema hapa kila mmoja nampangia pesa ya kutoa. Jamani Bwana sana. Tuna rejesho kubwa benki. Na sasa mwaka pita tunaenda kumaliza. Tumebakiza miezi michache. Rejesho kubwa la pesa. Tukachukua zile fedha, tukajenga, tukaweka makristo. Umeona pale? Yaani ile ilikuwa ni kazi kama ya siku kama hivi mwezi uliisha. Hakuisha. Alafu hakuna mshirika aliyeshika udongo. Ninyi mlienda kujenga, mlikuja kujenga pale. Hakuja. Hakuna mshirika aliyeshika udongo wala tofali, tukawa mafundi. Nikasema simuone, ninyi endeleeni kufanya kazi zenu, wala sina shida na nyinyi. Isipokuwa tu yule mhazina awe na pesa, mrukukuta la pesa kwa kitu hicho. Lakini kitu kimoja, kila mwezi kama unatoa hela hapa.
Na kila mwanzo wa mwezi nasoma na kitabu na kitabu huko pale nasoma. Victor Sunga hujatoa mwezi huu. Kwa nini? Kama nasema uongo, labda nasema uongo. Watu wengi kuanzia juu, karatasi la kwanza, karatasi la pili, karatasi la tatu. Hatujawahi kupiga simu na benki, mpaka sasa tuna akiba kubwa na watu wanatoa, na kila siku tunapomaliza mwezi ninawasoma, bado hujatoa miezi miwili, mwezi uliopita na mwezi huu hujatoa. Wewe una agenda gani hapa? Una agenda? Toa hela, toa. Wana majukumu mengi lakini wanapambana na wanazidi kufanikiwa. Ukifika pale kile washua watupu, washua watupu. Hakuna mtu legelege dhaifu dhaifu. Wote wako kama makamanda, kama baba yao mchungaji ndio kama makamanda, na wao wako kama mimi, piga makofi na vigelegele. Lakini nikasema ningesubiri, fanya ngapi? Ewe ngapi? Hatutafikia lengo. Na mimi nikataa, nikasema hatuwezi kujenga kanisa miaka 5 mpaka Yesu hakuwa peke yake. Alikuwa na makamanda. Wamekuja kumkamata hivi, wameshachomoa sime ya Kimasai. Pap, sikio likadondoka chini. Yesu akamwambia Petro, kamanda, pumzika, nyamaza, tulia, tulia, rudisha kisu alani mwake. Wala kumkemea ametenda dhambi, alimwambia ametenda dhambi. Alimwambia wewe miguuni. Alimwambia kamanda, tulia, tuliza mzuka mwanangu, tulia. Akachukua sikio akarudisha. Hapo akaendelea na kazi. Makamanda Yesu alikuwa nao. Na Yesu akasema, hivi ninyi mmekuja mmenifuata kama mwizi, kama nini? Hamjui kama naweza nikamwomba Mungu dakika hii. Akalitumia malaika 1000 majeshi wakampigania. Yesu alijua amezungukwa na makamanda. Sema amen. Akina Elisha walizungukwa na makamanda. Sema amen. Walizungukwa na makamanda. Hata mtumishi wake anaitwa nani yule mtumishi wake na Elisha? Mesahau wote. Gehazi. Usiku wa manane ametoka nje, labda ameenda choo, haja ndogo, haja kubwa, sija anajua yeye peke shauri yake. Ametoka nje kuangalia, anaona makamanda wa Shamu wamewazunguka. Anarudi ndani, hata hajajisaidia, mwambia mzee, ole watu, maana mfalme wa Shamu ametuzunguka. Elisha akamwambia usiogope, tuna makamanda walioko upande wetu ni wengi. Sema amina. Wewe ndio jeshi la mchungaji. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Akasema yuko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wa adui. Hebu wewe ukutegemewa, mchungaji akutegemee, mchungaji akuamini, mchungaji akisikia raha, mchungaji akisikia raha sana. Mimi wakati mwingine, mimi mara nyingi najikalia nyumbani, hata sina hela. Sina hela, sina shida. Kwa sababu najua nikipata na shida, mchungaji sina hela kidogo bwana, nataka 20,000 chap. Napata, yani sina shida. Kwa sababu na makamanda na kidodai. Sema dodai. Sema dodai. Mwambie mwenzako uwe dodai wa mchungaji wako. Tumaini na kutegemea. Tunamwamini Mungu kweli, lakini ametupa kila dodai na kila shama. Sio watu wenye maneno pacha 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 kama karanga, chambua kama karanga, wimbo wa Saida Karoli, chambua kama karanga, chambua ni chambua kama. Yaani kuchambua kama karanga, maneno maneno pacha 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 kanisa pacha pacha misukosuko pacha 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 pacha, na kwa miongoni mwa wale ambao atakisema mchungaji na hama, mchungaji atauza taki yako apate fedha akatoe sadaka shukrani. Mungu nakushukuru, huyo ameondoka. Unajua kuna watu wakihama mchungaji, mimi sasa. Ila sio sasa, sasa wako vizuri. Bado kwa kana akihama, Mungu nakushukuru ameondoka. Kwa sababu kumfukuza huwezi. Ndio sasa fanya unaomba Mungu bwana. Lakini kuna watu wengine hata siku muona Jumapili kimoja kinadunda tu tu tu. Sasa wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mchungaji anawategemea. Hata kama ni somo, hata kama andaa ujumbe, Mungu amempa, anawaza fulani awepo, fulani awepo. Maana naona wenye njaa, wenye kiu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anajisikia uchungu fulani hajakuwepo. Hao ndio watu wa kutegemewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo kila mchungaji anahitaji wapiganaji, anahitaji watu wanaokaa upande wake, watu wanaojiapiza kusimama upande wake, wale wanaojiapiza kuendelea pamoja naye, watu ambao wanasema hii ni familia yangu, hii ni familia yangu. Hebu sema hii ni familia yangu kwa jina la Bwana. Hebu sema hii ni familia yangu kwa jina la Bwana. Kwenye maisha yako sema hii ni familia yangu, ni familia yangu, waniondoe hapa. Jamani, Bwana sasa.
Uniondoi hapa. Uniondoi hapa. Watu wanasema hili jengo ni lengu, hili ni jengo langu, hapa ndipo kwangu, nitalala hapa, ibada yangu ya mwisho ni hapa, watoto wangu wataoa na kuolewa hapa, watoto wangu watabarikiwa hapa, Mungu atanikuta hapa, mimi nimeamua kuwepo hapa, hapa ndipo kwangu. Bwana anawahitaji watu wenye msimamo huo, wanasema hatuwezi kuondoka. Soma kitabu mwingine Sanbalati, wakamwambia Bwana, usiku wa leo wanakuja kukuua, kwa hiyo kimbia. Unajua hata unajua unaweza kuwa ni rahisi naenda kumaliza na Mungu, usije ukanichukia, lakini najua hunichukii. Kwa Bwana hakuna kuchukiana. Ndio maana nikisema sema mimi napiga makofi na vigelegele kwa sababu kanisani sehemu ya furaha. Naweza kushtuka kufika saa 1 alafu baada ya kumbe saa 1 alafu mimi sawa sefa zangu na kurudi nimeshanisahau. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanisa Bwana asifiwe sana. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe sana. Kanisa Bwana asifiwe sana. Bwana anahitaji watu ambao wamekusudia, wanasema hapa kwetu, hapa tupo, hapa tupo, tutaendelea hapa, tuko hapa. Watu ambao ni tumaini, watu ambao wanasema hili ni shamba langu la kupanda mizabibu, la kupanda mazao yangu, la kupanda mbegu zangu. Wanapobarikiwa wanaleta sadaka zao hapa, wanapobarikiwa wanaweka zaka zao hapa, wanapobarikiwa wanaweka kikumi chao, wanaweka sadaka zao hapa. Watu ambao ni madodari, watu ambao ni mashujaa, watu ambao ni makomando, watu ambao sio watu wa kawaida, watu ambao wana misimamo wasio yumba yumba. Bwana asifiwe. Nimalize kwetu pale mchungaji aliyekuja mtu fulani. Najua nakwambia ni kweli kabisa kwa sababu nasema ni kweli kabisa, sema uongo. Kwa hiyo kwetu pale tuna msingi wetu. Tunajua mimi basi tu, lakini mimi nilipaswa niwe kamanda. Sasa ni kamanda wa Yesu. Samahani, mimi na kanisa. Yaani mimi ni kamanda wa Yesu tangu mwanzo. Sasa pale kwetu pale msingi wa kwanza kwa fungu la 10. Mtu kwa fungu la 10 hasa kuanzia viongozi. Viongozi wote, hata kama kuongeza kwaya sijui nani sijui nani. Kila mwezi anapewa risiti, na sio risiti tu, na fomu inaonyesha fulani ulitoa mwezi huu, tiki, hujatoa dash. Kwa hiyo ile inaenda inapigwa kopi ile. Kwa hiyo unaona kabisa fulani na kutoa huu mwezi jamaa kala zaka ya kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa kaja kijana mmoja yuko pale akaona mfumo wa hapa. Siku moja akaniambia mchungaji, do hapa sipawezi bwana, nirudi kwetu kule. Akarudi kwao na mke wake. Nikasema wewe ondoka, sisi hapa ni kanisa la makamanda, piga makofi na vigelegele. Mchungaji alikuwa pale kanisani anakuja ananiambia kwenye bodaboda, siku ananiambia mchungaji, kwa kweli hongera, Mungu amekubariki sana, sijui nini. Kwa sababu wanaotoa zaka robo tatu ya kanisa wanatoa nini? Yaani tuwe wachache, tuwe makamanda. Si Daudi alikuwa na makamanda 30? Huwa na wachache makamanda wasiokuwa wezi. Sio ni kufundisha kila siku wewe mwizi wa zaka, wewe mwizi unamwibia Bwana, halafu anakufundisha kila siku unashangilia na kupiga vigelegele, halafu baadaye nahukumiwa. Mbona ukuambia kweli halafu wanapotea? Hakuna kitu kibaya na Mungu ambacho anakiogopa kama kwa mchungaji, kwa sababu kwa mchungaji umeshikilia roho za watu. Sasa ukiwapoteza wao hawaelewi, usipowakazania wao hawaelewi, hapo baadaye anajikuta amepotea, halafu mchungaji atadaiwa, kila mmoja atadaiwa wewe. Naogopaga naye kazi ni ngumu sana. Nyumbani kwako tu peke yako, nyumbani tu, nyumbani ni shida. Mke na watoto wangapi wanakuchemsha kinywa kwenda namna hii. Sasa eti Mungu anakudai hao wote utadaiwa wewe. Hapo Isaya anaeleza maana moja, anasema wachungaji wale wachungaji wasiojali kondoo zangu wamewatawanya, waende kuangalia wafanye hivi. Sasa ndio waondoa nenda. Kazi mchungaji ni kazi ngumu sana. Kwa lazima waambie watu kweli. Asiwepo mwizi wa zaka. Mtu anakuwepo kanisani miaka miwili, mwaka, miezi mitatu, mitano, hatoi zaka. Ni kama ungetoa zaka na kuita, bwana vipi hujatoa, unaona mwezi huu. Na kumbukumbu zote tangu tumeanza huko. Hapa hujatoa, hapa hujatoa, mwezi hujatoa, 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 hujatoa. Inakuwaje? Kuna wengine walikuwa watu kama 6 hivi, walikuwa wanasumbua, wakasumbua, baadaye wakabaki kama 4, wakaenda wakabaki 3, sasa hivi kuna kama wawili. Kama wawili. Wewe mwezi huu umeshatoa zaka? Bado. Umeshatoa? Umeshatoa? Umeshatoa. Jamani Bwana sana.
Amen.
Mchungaji anahitaji makamanda, watu Wanaojitoa kwa mchungaji, watu wanamtunza mchungaji. Jamani Bwana sasa. Wanampendezesha mchungaji na mchungaji. Jamani Bwana sasa. Amina kanisa.
Amen.
Alafu inaleta raha, unajua. Ukiwa kamanda mkuu, makamanda chini yako wanajua kazi yako, utumishi wako. Jamani Bwana sasa. Mchungaji inaleta raha, inakuongezea upendo. Sasa Mungu anahitaji kila mmoja asimame kiume. Kila mmoja asimame kama kina Shama. Mungu anahitaji kumwona mtu ambaye anasema mimi ni Shama, mimi ndio dai, niko tayari kupigana kwa ajili ya kazi. Na ujumbe unasema, mchungaji, jukumu lilokuwa nalo ni kubwa, unahitaji watu watakaosimama na wewe. Na mchana wa leo tunaenda kuomba. Naomba usitoke kabla tujamaliza maombi, anamaliza tu. Mchana wa leo tunaenda kuomba. Natamani niombe na mtu ndio dai hapa. Mimi ni kamanda hapa. Nitapambana mpaka tone la mwisho. Nitapigana mpaka damu ya mwisho kabisa. Nitapambana itoke mpaka nifikie ushindi. Sema amen. Sema amen kabisa.
Amen.
Nahitaji niombe na watu ambao wanasema, mchungaji, nimelisikia neno nami naogopa sana. Wao akasema, habari zako Bwana nilikuwa nazisikia kwa watu, lakini leo nimeona kwa macho, nami naogopa sana. Wewe unasema niko tayari kusimama na Bwana kwa ajili ya hii kazi kubwa. Juzi nikawa nazungumza kwamba katika watu watakapofika mbinguni watajuta sana ni walokole, kwa sababu walokole wamepata nafasi ya kumtumikia Mungu, wamepata fursa ya kumtumikia Mungu. Mungu amewabariki, lakini anafanya kwa kidogo sana. Kwa hiyo watakapofika mbinguni wataona watu waliojitoa, wataona watu waliomtumikia Mungu kipindi cha maisha yao, walimtumikia Mungu kwa nguvu, kwa bidii, wamepewa mataji makubwa, wamepewa taji kubwa, wamepewa taji kubwa, halafu wao wameingia mbinguni kwa viwango vidogo, kwa utukufu mdogo sana, taji yao ni ndogo. Biblia Paulo anaeleza wengine ataenda kama kwa moto, hawana kitu. Oh, zangu zote, kwa nguvu zangu zote. Majira yako ya kumtumikia Bwana ni sasa. Majira yako ya kumtumikia Bwana ni wakati huu. Haya ndiyo majira yako. Nikawa nazungumza juzi, watu wanakopa hao wawekeze kwake. Daudi anasema watu hao watastawi sana. Hebu naomba usimame kwa miguu yako. Jesus.